Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Bana, hii ni OSTV mtazamaji ambaye anaendelea kutazama sasa hivi. Mimi naitwa Abdul Maswaiba na leo tuko Mashujaa Park. Tunataka kuzungumza pia na wafanyabiashara hapa bwana. Leo kuna maonyesho na utapata fursa pia kuweza kuwasikiliza wafanyabiashara wenyewe wakizungumza juu ya maonyesho haya ambayo yameandaliwa pia na Mtwara Biashara Connection.
OSTV kwa ajili yako.
Mimi naitwa Kulwa Isa.
Uko hapa unafanya biashara, kitu gani ambacho unakifanya hapa?
Hapa nauza simu na accessory zake. Tunauza smartphone, simu ndogo, tunauza protector cover, accessory kama unavyoziona. Pia tuna mafuta ya castor oil, mafuta kwa ajili ya nywele, yanasaidia kukuza nywele, ngozi ya nywele. In short, accessory zote za simu tunauza.
Okay, sawa. Na kitu gani ambacho kimekuhamasisha kuweza kufika hapa kwenye haya maonyesho?
Of course, cha kwanza ni kutoa huduma kwa sababu tuna huduma mbalimbali licha ya kuuza tu, si pia tunakopesha simu. Tunakopesha kwa njia gani? Mtu anaweza akaja kulipia ofisini kwetu nusu nusu. Unajua muda mwingine mtu ana pesa 300,000 yote kulipia simu kwa pamoja. Kwa hiyo mtu anaweza akalipia nusu nusu. Umeona, anataka simu 300,000, anaweza akatoa 100,000 100,000. Zaini akimaliza anachukua simu yake. Kwa hiyo kikubwa kwanza kuja kutoa huduma kwa wanamtwara. Unajua sio kila mtu ambaye ana afford kununua simu ya 400,000 kwa pamoja. Kwa hiyo sisi tumekuja kurahisisha hivyo. Tunatoa huduma pia kwa upande wa mafuta castor oil. Hayo ni mafuta tiba.
Okay.
Umeona yanatibu na unaweza kutumia mafuta kama mafuta ya kawaida.
Okay.
Kwa kikubwa ambacho mimi kimeni attractive hapa ni wafikie wananchi kwa karibu zaidi ili wapate huduma yangu.
Na wananchi mmewafikia kiasi gani?
Of course 80% tumewafikia wananchi, tumewafikia kwa 80%. Ingawa jioni watu wakitoka makazini huwaga ndo wanakuja sana, ila tunashukuru na wao wametupokea vizuri. Kwa hiyo tunachokiomba kama MBC waendelee kufanya huduma iwe endelevu. Sije ikawa inakata ndani ya muda mfupi na staki staki. Kwa hiyo sisi tunaomba tuwe endelevu. Mi naitwa, hii ofisi yetu inaitwa Twintech, ipo Nangwanda pale, Nangwanda opposite na kwa Alhaji Lipaja pale.
Okay.
Kwa mtu wote ambaye anataka kukopeshwa simu na sisi aje, hatuna kigezo chochote, sijui uje na kadi ya kuzaliwa nini nini. Kigezo pale unakuja na hela nusu nusu, ukimaliza una nini, simu yoyote unayotaka unachukua simu yako ya.
Unachukua simu yako. Okay. Na kitu gani ambacho kilikufanya ama kilifanya nyinyi mwaze kukopesha simu mtu anatoa nusu nusu? Sio jambo la kawaida ujue.
Of course kwa sababu unajua sio kila mtu ana afford kununua simu. Yaani achukue 400,000 anunue simu, umeona? Tumeliangalia hilo, mtu labda anaingiziwa pesa mwisho wa mwezi na mambo mengi, kwa hiyo labda anaweza akaja kuchukua simu kwa muda huu, akaleta 100,000, katikati ya mwezi akaleta 100,000, baadaye tena akaleta, au kama anataka simu ya 150,000, anachukua simu 100,000, 50,000, 50,000, then baadaye akimaliza anachukua. Kwa hiyo hii inamwezesha mteja, yani I feel happy ile kwamba anapata simu na kwa gharama nafuu.
Habari za saizi anti?
Nzuri, habari za kazi?
Salama kabisa. Labda kwa majina ongeza kujitambulisha.
Mimi kwa majina naitwa Mwajuma Bushiri, jina la biashara naitwa Binti Kapolo Online Kitchenware.
Okay. Na biashara gani ambayo unaifanya?
Mimi nafanya biashara ya vyombo, nafanya biashara ya vitafunwa. Yaani zote ni biashara ambazo nafanya. Napika vitumbua, napika mikate ya mchele, napika kwa oda. Nauza vyombo. Ila biashara yangu kubwa ni vyombo.
Na ndio maana hata biashara ya vitafunwa hatujaviona hapa.
Hapa nimeshindwa kuja kusema napika hapa, imekuwa kidogo mtihani. Ila ukitaka kwa oda nakupikia.
Okay. Na pindi matamasha kama haya yanapotokea, kitu gani ambacho kinaongezeka kwenye mkoa?
Kwanza kwa sisi wafanya biashara ni fursa ya kujitangaza. Yaani hata kama hapa leo naweza nikawa sijauza labda kwa mfano. Nashukuru lakini nimeuza. Kwa mfano hata kama ningekuwa sijauza, wewe kwanza umenijua kama nafanya biashara gani, najua utanitafuta.
Ndio.
Ehe, na wengine wengi walikuwa hawajui kama mimi nafanya hizi biashara. Lakini kwa kutumia matamasha haya nimejulikana. Nimejulikana ndani ya mkoa na nje ya mkoa kwa sababu wageni walokuja ni wengi. Na kama sasa hivi Mtwara tuna wageni wengi na jana wengi walikuja, hao waliokuja kwenye michezo. Wamekuja tumewapa business card. Najua naweza nikatoa vyombo vyangu nikapeleka hata Mbeya, nikapeleka Mwanza. Yaani ni fursa ambazo nzuri sana. Tunashukuru yani kwa wafanya biashara wa Mtwara.
Na labda kuna changamoto gani ambazo ulitamani pia ziweze kutatuliwa ili matamasha kama haya yanapotokea mambo yaweze kwenda vizuri?
Yaani nafikiri labda waandaaji, ambapo na mimi ni muhusika katika kuandaa, maana ni platform ya MBC na mimi ni member, labda tujitahidi matangazo.
Yaani tutangaze kwa wingi ili watu wengi wajue, na tuangalie labda tucheki zile tarehe za mishahara. Na kama itampendeza Mungu na kama itawezekana tungefanya japo kila mwezi. Yaani kila mwisho wa mwezi tuwe tunakutana hapa, nafikiri tunafanya biashara vizuri.
Wewe ukiwa kama memba kama ambavyo umezungumza, mtu ana vigezo gani vya kuja hapa Mashujaa Park na akawa ameleta biashara yake?
Kwa MBC, yani tunakuwa wafanyabiashara. Kwanza usije Mashujaa kwanza. Tunakuomba uingie katika group ya Mtwara Biashara Connection, ambapo ukishaingia mle ndani ndio utajua utaratibu ukoje. Tunawaomba wafanyabiashara wa Mtwara waje wajiunge na Mtwara Biashara Connection, faida ipo. Tunajulikana na tunainuka. Mimi nimejulikana sana kutoka Mtwara Biashara Connection. Yaani nimetoka sehemu moja niko juu. Najulikana sana, namshukuru Mungu kwa hilo.
Mtazamaji wa OSTV anatizama sasa hivi na pengine yeye ni mfanyabiashara anatamani kuingia pia kwenye group lenu hilo, anaingiaje?
Kuna namba, yani anaweza kwanza akamfollow admin hata Instagram, kuna page Mtwara Biashara Connection, kuna page Facebook. Akimfollow yule, yani atafute tu Mtwara Biashara Connection. Akishaingia mle akimwambia tu naomba niwe member kwenye group, rafiki watamuadi.
Biashara yenyewe hii, wewe unapatikana wapi?
Mimi biashara zangu ni za online.
Okay.
Kwa hiyo ukinitaka unanicheki kwenye simu na niambia sister nataka vyombo fulani fulani, mimi nakuletea mpaka mlangoni kwako.
Haukuwaza labda uweke labda sehemu ambayo utakuwa unafanya biashara yako mtu aweze kukufikia kwa uhakika au kwa haraka?
Natamani, ila sasa hivi biashara ni kiganjani. Inaweza nikakaa dukani lakini nikatoka tena dukani nikaanza kutafuta wateja kwenye simu. Yaani sasa hivi mteja tunakwenda dukani lakini si kwa asilimia kubwa.
Ndio, unajua sasa hivi wajanja wanafanya biashara, hawakaikai vijiweni.
Yeah, kweli kweli kweli.
Wale ambao wanakaa vijiweni sasa hivi sio wajanja kabisa.
Wanapoteza muda kiukweli, wanapoteza. Hiyo ilikuwa zamani sana. Sasa hivi wajanja wengi tuko tunajichanganya na misha kama hivi yani.
Bana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Omari. Omari, kazi yangu ni kuuza mtumba.
Okay.
Kwa hiyo naitwa Omi Outfit yani.
Mtumba special unauona.
Huu ni mtumba classic grade 1 kabisa mtu. Yaani hapa wadada wazuri unapendeza hapa, unaona? Yaani ukitaka kupendeza kodi kama hivi, umeona bwana, unakuja. Mimi niko Mtwara mjini, sina ofisi sasa hivi, lakini kazi yangu kama hivi zikitoka events kama hivi naingia nawauzia nguo, lakini pia nauza online, umenielewa?
Okay.
Kwa hiyo yani kwamba kama hujaja hapa kupendeza kwa kweli unakuwa unafeli. Mimi huwa natembea sana sehemu nyingi, unaona ofisi sina, lakini natembea sehemu nyingi sana. Kwa hiyo wadada kibao wanapendeza kupitia mimi, Omi Outfit.
Okay.
Umeona? Yaani mjini kama hujanunua kodi kwangu bado hujapendeza, umeona?
Yeah. Unakuwa una feri yani.
Unafeli sana vitu kama hivi, yaani vitu ni vya kijanja, unaona? Unakuja na kuuzia, unaona?
Okay. Hii kama ndo kama shilingi ngapi?
Hii bro, mimi nauza bei cheap kinoma. Yaani nguo mzuri yote nakuwaga 5,000 tu.
Shilingi 5,000.
Umeona? Yeah, yaani nauza 5,000. Kawaida sana sana.
Kumbe unauza kawaida kabisa.
Sana. Yaani wadada wanapendeza sana. Mimi naitwa Omi Outfit. Wadada wanakuja wanapendeza. Si unaona warembo kama hivyo pendeza na nini wanavaa.
Okay.
Sasa leo kupitia hapa. Safari unavyoanza inakuwa ngumu sana kikweli, lakini sisi tunajipa moyo kwamba labda tunaweza tukafika huko tunakotaka sisi. Tunaangalia kama akina Vunja Bei, akina nani, unaona wametokea huko. Unaona? Unajua kama mimi yani natamani, yani nilikuwa natamani muda mrefu sana kuwa mtu wa kupendezesha wadada, yani kuuza nguo kama hivi ndo kitu ambacho kiko katika moyo wangu, unaona?
Bana hapa mbona kama nguo za kike ndo hizi eh?
Yeah, yani mimi nauza tu nguo za kike. Nguo za kike bro kadi, lakini pia kuna kama hizi bro, hii ni sweta hii, unaona, unaweza ukavaa hata wewe nini ukapendeza fresh.
Kinyamwezi.
Yeah.
Sio wanafunzi, mbona kama ipo na wanafunzi?
Hamna bro, hii hapa anavaa mtu wote. Unajua sasa kipindi cha baridi pia tumelenga, unaona baridi sasa hivi inapiga sana ukanda huu.
Okay. Bana sasa hivi mbona kila mfanyabiashara yuko kwenye mitandao ya kijamii? Kitu gani ambacho kinawafanya wafanyabiashara kuingia sana ama kufoka sana kwenye masuala ya mitandao ya kijamii?
Kwa sababu huu ni wakati wake. Yaani sasa hivi kila kitu kimebezi huko. Yaani sasa hivi kama utafanya biashara bila kutegemea mtandao wa kijamii pia utakuwa unafeli, kwa sababu watu sasa hivi kwanza wamejikita sana katika kuangalia huko. Yaani kila mtu unakuta yuko busy mtandaoni, umeshanielewa? Mfano Instagram, YouTube na kila kitu. Sasa watu wako busy na mitandao. Kwa hiyo mimi pia online nipo na nilio natumia Instagram, unaona? Kwa hiyo wadada wengi wananifollow pale, wanachukua vitu vikali.
Okay. Kwa hiyo unataja sana madada, yaani ndio wateja wako wakubwa sana, watoto wa kike.
Ndio wateja wangu bro, ndio wateja wangu sababu mimi nauza nguo za kike tu.
Kitu gani ambacho kilikufanya sasa uwaze kufanya business ama biashara ya nguo za mitumba?
Hii bro, mimi kiukweli hii kitu iko katika damu. Yaani mimi kitambo sana nilikuwaga sifanyi hii kazi, lakini baadaye Nikaona watu wanauza nguo, ushanielewa? Sasa pia yani nina ile moyo wangu yani unapenda sana kupendezesha wadada wazuri, ushanielewa? Kwa nikasema mimi nataka kuuza nguo. Unaelewa? Kwa nilivyoanza kuuza nguo nikajifunza ni nguo gani watu wanazipenda, nikajikita huko. Kwa hiyo naipenda hii kazi na sifikiri kuacha. Umeelewa? Na kitu ambacho kilinisukuma zaidi niweze kuuza nguo, yani moja kwa moja, nilikuwa nina ndoto ya kutaka kupendezesha wadada, yani niwe designer, niwapendezeshe wadada wazuri, warembo, wapendeze kupitia mimi.
Na kitu gani ambacho nawaambia wafanyabiashara wenzio ambao wanatizama OSTV sasa hivi?
Mimi nachowaambia, zikitokea fursa kama hizi wajichanganye, waje, kwa sababu hata akili huwa inafunguka sana, kwa sababu unakutana na watu tofauti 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 na wale ambao umewazoea tunawajua wewe. Kwa hiyo yani unapokuja hapa unakutana na watu wengi tofauti tofauti ambao wanaweza kufungua akili yako pia katika nini? Katika biashara yako unayoifanya. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaomba wafanyabiashara wenzangu ambao labda awamu hii wamekosa, wajitahidi sana wawahi. Kuna fursa nyingi sana, hususan ni connection kubwa sana inapatikana. Mimi pia nimejifunza vitu vingi. Of course ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria kwenye hii, lakini nimejifunza vitu vingi, nimepata connection nyingi kubwa. Jina langu nilikuwa naliona dogo, kumbe sio hivyo brother. Kupitia hii jina langu naweza nikasema naweza likainuka.
Bana, hii ni OSTV wanakuambia kwa ajili yako, au sio? Umepata fursa pia ya kuweza kuwasikiliza wafanyabiashara mbalimbali kama ambavyo umewasikiliza wakizungumza kwa namna moja ama nyingine.
Asante kwa kutazama OSTV.